10-6 of the Meru County Investor Operational.
Kwa mara nyingine tena, gavana wa Meru Kawira Mwangaza atafika mbele ya bunge lote la seneti saa 3 kesho asubuhi kujitetea dhidi ya madai ya kukiuka katiba pamoja na sheria za kitaifa na za kaunti na kutumia mamlaka yake vibaya, kufuatia kupingwa kwa hoja ya kusikiliza madai hayo mbele ya kamati ya wanachama 11 wiki iliyopita. Spika wa seneti Amason Kingi aliziagiza pande zote mbili zifike mbele ya seneti siku ya Jumatatu na Jumanne wiki hii kujadili hoja ya kumwondoa Mwangaza afisini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari hii leo, pande zote ziliwasilisha stakabadhi bungeni kabla ya saa 11 jioni siku ya Jumamosi kama alivyoagiza spika. Karani wa seneti pia tayari amelikabidhi bunge la kaunti pamoja na gavana Mwangaza stakabadhi zilizowasilishwa na upande mwingine chini ya kanuni ya 6 na 7 za utaratibu wa seneti wa kumwondoa gavana afisini.
The Senate shall investigate the matter in plenary on Monday the 19th of August and on Tuesday the 20th of August 2024. The Senate is accordingly guided.
Bunge la kaunti ya Meru litawakilishwa na naibu kiongozi wa wengi Zipporah Kinya aliyewasilisha hoja ya kumwondoa Mwangaza afisini na Aurelio Murangiri Kiramana ambaye ni mwakilishi wodi wa kata ya Muthara. Bunge la kaunti pia litawakilishwa na jopo la mawakili wanane wakiwemo Ndegwa Njiru, Mwangi Ndegwa, Mwirigi Eric Muriuki, Mwereru Boniface Mawira, Anthony Mwenda, Ngure Benson Kinywa, Baptista Muriuki Kanyaru na Linda Nkirote Kithinji. Gavana Mwangaza pia ameteua jopo la mawakili sita watakaomtetea mbele ya seneti, wakiwemo watano waliomwakilisha alipofika mbele ya seneti Novemba mwaka jana kujadili hoja ya pili ya kumwondoa afisini. Mawakili hao ni pamoja na Elisha Ongoya, Elias Mutuma, Brida Kimathi, Robert Mutembei, Edgar Busienga na Collins Mwenda. Chini ya kifungu cha 80 cha utaratibu wa seneti, bunge hilo litafanya kikao cha faragha kabla ya kila pande kupewa fursa ya kutoa kauli ya awali kwa dakika 30. Alasiri, bunge la kaunti litaeleza kesi yake dhidi ya Mwangaza. Mashahidi watajibu maswali kutoka pande zote. Siku ya Jumanne asubuhi, Mwangaza atapewa fursa ya kujitetea na kutoa ushahidi. Baada ya hiyo, kila upande utapewa saa moja kutoa kauli ya mwisho kwa seneti kabla ya maseneta kupiga kura kubaini iwapo Mwangaza ataondolewa afisini. Wengi wa maseneta wakiunga mkono hoja ya kumtimua afisini, Mwangaza atang'atuliwa mamlakani. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.